Refresh.
Na moja kwa moja kwenye refresh, moja kati ya story ambazo tumekuandalia leo ni kuhusiana na msanii huyu wa rap ambaye she is so talented, na kwa sasa hivi watu wengi wanamtazamia kwamba atafika mbali kutokana na talent yake ilivyo kubwa, and it's none other than Tana ambaye amestep in kwenye refresh, na jambo kubwa ambalo ametuelezea leo aside from her music ni jinsi gani anachukizwa na baadhi ya watu ambao wanatengeneza matabaka na kuamini kwamba labda wasanii wa kike hawawezi kufanya rap game. So hebu msikilize hapa.
Unajua tuna create something ambayo itaonesha kwa watu kwamba marapa za wapendani au labda wanawake hawapendani na stuff like that, lakini kiukweli sidhani kama kuna umuhimu wa kuongelea ma female rapper, kwa sababu pia tunawatofautisha.
Imekaa hivyo, ina sound hivyo.
Kwa nini tusiongelee ma male rappers? Kwa nini tusijichanganye? Kwa sababu nikiwa naongelea female rapper maana yake tunakuwa kama sisi hapa tumebaguliwa. Yaani issue ambayo iko hapa ni kwamba Fid Q anaweza akamzungumzia Joh Makini akasikika na watu wakamjua, lakini Fid Q hawezi kumzungumzia labda Juma ambaye ana rap sana, ambaye anamkubali sana, unaelewa? Tumerudi pale pale, kuna ma female rapper ambao mimi nawasikiliza na nawapenda, wakina Stoshi, wakina nani huyu The City, wakina Teddy Boom Bap, ni watu ambao mimi nawasikiliza yani every day, unaelewa? Mimi naona hakuna haja kwa kuweka makundi ya wanaume na yani ile ujinsia, yani tuachane na hayo mambo.
Commission wewe, kwa nini hampo comfortable au ni ndio system ya namna ambavyo pengine inafaa zaidi kwenye mazungumzo na mahojiano?
Mimi nafikiri kwa wote ambao wewe unafikiria kichwani mwako, tuko katika race moja, tuko katika njia moja, niseme shindano moja. Wewe wataje, wewe unafahamu rappers ambao wanafanya vizuri Bongo, female rappers wapo wengi na wanafanya kazi nzuri.
Nai Official,
Naye ni rapper.
Rose Ndauka.
Oh my God. Bana.
Najaribu kukutajia marapa ambao wewe huwakumbuki.
Na nimecheka kweli. Kuna wakina Sister P.
Turudisha mbali zaidi. Tuweke hapa karibu karibu hapa.
Karibu hapo. Kuna Teddy Boom Bap, kuna The City. Wapo wanaojua ni marappers ambao bana, huyu bana. Kuna watu ambao wamezaliwa na kipaji. Alafu kuna watu ambao hawajazaliwa na vipaji kabisa, lakini wanapenda wanachokifanya. So wale watu ambao wamezaliwa bila vipaji inabidi wafanye waweke more effort ili kufika pale ambapo wanastahili kufika. Umeelewa? Kama hao uliowataja wanatakiwa waongeze bidii sana.
Refresh.